Moto. Unafanya nini hapo?
What you're doing there?
Unafanya nini?
What you're doing?
Unafanya nini?
What you're doing?
Kwa nini umemfunga huyu?
Why do you tie him?
Kwa nini umemfunga?
Why do you tie him?
Fire in the name of Jesus.
Moto!
Fire!
Moto!
Eh? Nyanyua mlete huku.
Bring him this side. Bring him this side.
Mnaondoka, mlikuwa mnafanya nini?
What have you been doing to him?
Mlikuwa mnafanya nini?
What have you been doing to him?
Mmetumwa kufanya nini?
What are you doing?
Mmetumwa kufanya nini?
What is your mission?
Pepo la ulevi, get out!
Spirit of drunkenness, nje, toka,
Toka nje. Die! Come out, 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 out.
kufa.
Come out. Kama ambavyo historia huwa zinabadilika,
As long as history changes, from today, I change your history.
tangu leo ninabadilisha historia yako. Unajisikiaje? Unasema ulikuwa unasikia nini?
Nilikuwa najisikia mwili wangu nyongo nyongo nyongo.
Nyongo nyongo nyongo.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi unasikia nini?
ndio nilikuwa nashangaa hapa nipo wapi? Sasa hivi ndio akili zangu zimekuja nzuri.
Ndio zime
What you feel in your chest?
Hapa nilikuwa nasikia kiu sana, nikiamka nasikia kiu, nawahi nakimbia kwenye pombe, hata kama sina hela nawahi tu, hata yani nawahi kwenye pombe. Lakini sasa hivi kwanza nimejisikia mwili wangu uko vizuri,
Uko mwepesi. Simshangilia Yesu alia.
Drunkenness.
Mtu anaweza katumiwa roho ya ulevi
A person can be sent the spirit of drunkenness
ni mpaka aje akutane na nguvu ya Mungu hii
until when he encounter the power of God
inayoweza kubadilisha maisha ya watu, inayoweza kuwatoa watu sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
that can change people's lives. They can take people from one place to another place.
Yesu amemponya na ulevi.
Jesus has healed him from drunkenness.
Unajisikiaje sasa bwana?
How do you feel now?
najisikia niko vizuri, yani najisikia nina nguvu,
I feel good.
Unajisikia una nguvu? Pombe imekata.
yani imekimbia.
Pombe yenyewe imekimbia.